Nilikuja hapa Marsabit sana kwa sababu tulikuwa na tatizo kubwa sana la kiusalama hapa Marsabit, mapigano ya kiukoo, mambo ya wizi wa mifugo, na mimi nilisaidia vile niliweza, nikaongezea NPRs hapa, nikaleta kambi ya mambo ya polisi ambayo ni special forces kushirikiana na jeshi ili kupunguza ile shida ambayo ilikuwa hapa. Mimi nashukuru Mungu, Marsabit sasa amani imerejea, na tunaomba hiyo amani iendelee kudumu. Watu wetu ya Marsabit waishi kwa amani, wafanye maendeleo yao, wakuze kaunti yao na wakae kama Wakenya wale wengine. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kujenga taifa, tuendelee kujenga Marsabit. Kwa hivyo mimi nitarudi hapa, tukae na wazee wetu, tukae na viongozi, hata Gen Z. Na mimi niona Gen Z ya hapa iko sawa sawa. Hii Gen Z ya hapa ni fire. Fire si fire. Noma si noma. Mimi naona hapa tuko sawa sawa. Tuwe na mazungumzo na vijana wetu, tunawapenda. Nyinyi ndiye tegemeo letu. Sisi tunaenda tukizeeka na tutaondoka mamlakani, tutaachia nchi yetu nyinyi vijana. Kwa hivyo msikubali kuharibu taifa letu, kwa sababu nyinyi ndio stakeholders wale wakubwa zaidi, kwa sababu wazee sisi siku zetu ndio kidogo kuliko siku zenu. Don't allow to be used by people who have had their time, people who have had their career, people who have had businesses, people who have brought up their children to maturity. Don't be incited to destroy your own country because you have a bigger stake in the country called Kenya. Vijana hoi, mimi nitakuja hapa tuzungumze na nyinyi vijana, kwa sababu hii nchi nyinyi ndio tegemeo letu, na kama kuna maneno mungetaka tuzungumze na nyinyi kama serikali, tuko tayari kusikiza na kuwasikiza na kuyafanya yale mngetaka yafanyike, lakini tusiwe na fujo, tusikose amani, kwa sababu nchi ikiharibika, sisi zote tutapata matatizo. Sana sana nyinyi vijana ndio mtakuta nchi ambaye haikaliki.